Moja kati ya stori ambazo zinaendelea mjini sasa hivi ni kurudiana kwa penzi la mwanamuziki Harmonize pamoja na mrembo mwigizaji Kajala Masanja, penzi ambalo liliingia tafarani na wao wawili wakakosa maelewano mpaka Konde Boy Harmonize kuanzisha penzi na mzungu. Baada ya hapa na pale, vuta ni kuvute, Harmonize na mzungu wakaachana na Harmonize akarejea kwa Kajala kuomba msamaha. Harmonize alikuwa akiandika jumbe nyingi kila kukicha akiomba msamaha. Amenunua gari huku na kule, wambea wakisema Harmonize anajisumbua maana mwanadada huyo hatomsamehe. Lakini pia kwa upande wa Kajala alikuwa anapata kigugumizi kumsamehe Harmonize kutokana na kile ambacho wengi wanasema ni mwanaye Paula kukataa mahusiano hayo yakirejewa. Na baada ya Paula kusema hivyo ataki mahusiano hayo na hato ya bariki na awezi kumsamehe mama yake endapo atarudiana na Harmonize. Lakini sasa inasemekana Paula na mama yake mambo ni burudani, yani wamepatana. Uliona wapi mwana akamchukia mama? Paula ambaye ni maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii nchini Tanzania ni binti wa mastaa wawili, mmoja akiwa ni star katika tasnia ya movie yani Kajala Masanja, na mmoja akiwa ni mwandaaji wa nyimbo za mziki wa Bongo Flava yani producer P-Funk Majani, ambaye wakati msanii wa Bongo Flava Harmonize au Konde Boy akiomba kurudiana na mama yake yani Kajala Masanja, aliapa kwamba kama ikitokea hivyo labda awe amekufa. Imeelezwa kwamba Paula amekubali mahusiano ya mama yake na kumtaka awe huru na Harmonize. Hii ni baada ya Kajala kuendelea kushikilia msimamo wake wa kurudiana na Harmonize na kukubali kupoteza hata watu wake wa karibu, lakini aendelee na maisha yake na Konde Boy. Penzi limetaradadi, penzi limerudi kwa upya, penzi lililokufa limefufuka, wambea hatuna dogo.